Baada ya kitambo kirefu kuambiwa kwamba tusubiri, ipo siku atatangazwa msanii mpya katika lebo ya Wasafi. Na leo Zuchu ameweka historia ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kutangazwa kusainiwa katika lebo ya Wasafi. Kuna Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond, lakini Zuchu anakuwa ni msanii wa kwanza kuchukuliwa wa kike katika lebo hiyo, ambayo kuna wasanii wa kiume, kuna MBOSSO, kuna Rayvanny, kuna LAVALAVA, lakini pia wapo wengine ambao walishatoka, kuna Rich Mavoko pamoja na Harmonize. Wasanii wa lebo ya Wasafi wamempokea vizuri. Tumeona MBOSSO hapa amecomment akimkaribisha, pia LAVALAVA, pia mpiga picha wa Diamond Lukamba, Don Fumbwe meneja wa mwanamuziki Rayvanny, na wote wamefurahia kuona Zuchu akijiunga katika lebo hii ya Wasafi. Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa, mkongwe wa muziki wa taarab na memba wa kundi la TOT. Miongoni mwa wasanii ambao Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambaye alikaa kwa muda mrefu sana katika lebo ya Wasafi, alisugua benchi vya kutosha muda mwingi wakijaribu kumwangalia labda kwenye nidhamu, pia kwenye subira na uvumilivu. Kwa mara ya kwanza tumeanza kumwona Zuchu Wasafi ilikuwa 2018. Akasota mwaka jana, tumeona akifanya matangazo mbalimbali ya Wasafi. Tangu Wasafi TV inaanzishwa 2018 alikuwa akitengeneza matangazo mbalimbali akiimba, tumesikia sauti zake zikiingizwa katika matangazo ya Wasafi TV. Tumeona pia mwaka jana, pia 2020 kwenye wimbo wa Superwoman pia Zuchu naye alishiriki vizuri. Ila leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 Zuchu ametangazwa rasmi kuwa ni msanii wa WCB Wasafi. Tutarajie mambo mengi na tunasubiria ngoma mpya kumsikia Zuchu kwa mara ya kwanza akiwa ana sound katika lebo ya Wasafi.